Yu pamoja nawe kila uendako, usiogope. Ndio maana nimekwambia kwamba nimetumwa kwa ajili yako. Usiogope kabisa mateso unayopitia, usiogope kabisa dhiki ulio nayo, usiogope kabisa magonjwa ulio nayo, usiogope kabisa wanapokutukana, usiogope kabisa wanakuvunja moyo, usiogope kabisa wanakusema, usiogope kabisa kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya dhiki, kwa sababu ya tabu, kwa sababu ya magumu, usiogope kabisa. Mungu atakusaidia, Mungu atakuinua, Mungu atakutetea, Mungu atakupigania. Usiogope. Mtikise mwenzako, mwambie usiogope wewe. Mambo usiogope wewe. Ndio, msaada upo. Msaada upo. Sikiliza. Wewe ulipoumbwa duniani umepewa kila kitu. Umepewa kila kitu. Wewe hapo ulipo ni bilionea. Lakini shetani au makuhani wa kichawi hawa na ndio wanakuzuia usiende kwenye ubilionea wako. Kimsingi Mungu kila mtu kishampa kila kitu. Shetani ana makuhani wake. Shetani ana watumishi wake. Shetani ana watendakazi wake. Shetani ana watu wake. Watu wake wale anatumia kufunga afya, kufunga biashara, kufunga ndoa, kufunga watoto wako, kufunga mahusiano yako. Leo tuwakate kate kwa leo tuwakate kate, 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 leo tuwafyeke fyeke. Amen. Mambo zako ona kila kitu. Makuhani kichawi hao wamefunga maisha yako. Lakini usiogope, bado msaada upo. Usiogope, bado neema ipo. Usiogope, Yesu yupo. Usiogope, Mungu yupo. Usiogope, makuhani wa Mungu wapo. Usiogope, Askofu Gwajima yupo. Usiogope, Askofu John yupo. Wewe mwenzako usome. Mungu usiogope. Mungu anakusaidia. Kwa mfano Maombolezo anasema, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuhuzunisha. Alio nalipenda sana. Yaani kumbe Mungu hapendi wewe huzunike. Mzazi gani ambaye akimwona mtoto wake analia anafurahia? Mwongezeni, mpigeni, mtandikeni. Mzazi gani huyo ambaye akiona mwanae na huzuni anafurahia? Kama mkiwa ni waovu mnajua kutenda mema kwa watoto wenu, je, Mungu wa mbinguni aliye mtakatifu na aliye mwema hatawasaidia wale watoto wake wanaomlilia usiku na mchana? Na waambie atawasaidia upesi. Kwa hiyo leo msaada upo. Haijalishi umelewa kiasi gani, msaada upo. Haijalishi umekwama kiasi gani, msaada upo. Haijalishi umezuiwa kiasi gani, msaada bado upo. Haijalishi umefukuzwa kazi, msaada upo. Haijalishi maisha magumu, msaada upo. Amen, amen. Msaada upo, usikate tamaa. Hebu mwambie mwenzako usikate tamaa. Msaada bado upo. Utasaidiwa tu, msaada upo. Amen, amen. Kwa hiyo tunamwona hapo kwani nani? Kwani Yoshua, kwamba Yoshua ni kuhani wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anamwambia Yoshua kwamba Yoshua, sikiliza. Mtumishi wangu Musa kishakufa, kisharudi mbinguni, kisharudisha namba huku. Sasa nafasi yake nakupa wewe Yoshua. Yoshua, sasa hawa watu wapeleke kule Kanaani. Sawa? Akasema ndio. Akamwona Yoshua kama mashaka mashaka, akamwambia sikiliza Yoshua, usiogope, usifadhaike. Kama nilivyokuwa na Musa nitakuwa na wewe. Wewe hakikisha watu wafike Kanaani. Wafike Kanaani. Nami nakwambia kama Mungu wangu aishivyo, nina hakika nakufikisha Kanaani salama kwa jina la Yesu. Nina hakika, nina hakika, nina hakika, sijajiita, Mungu ameniita. Utafika salama, utafika salama, utafika salama, utafika salama, utafika salama, utafika salama kwa jina la Yesu. Hey! Utafika salama. Utafika salama. Kama Mungu amemwambia Yoshua usiogope, kama nilivyokuwa na Musa nitakuwa na wewe. Hata mimi Mungu ananiambia nisiogope. Hakika utafika salama kwa jina la Yesu. Kwenye ndoa utafika salama, kwenye utajiri utafika salama, kwenye maisha utafika salama, kwenye maisha utafika salama. Unajua nikwambia, Mungu alipomwita mtu huwa kaweka na hatima, huwa kaweka na hatima. Ulipozaliwa kwenye tumbo ya mama yako umepita maeneo mbalimbali mpaka leo umefikia hapa. Lakini kifupi kwamba ulimwengu wa roho, Mungu kuna mahali amekuandalia. Kuna mahali Mungu amekuandalia. Mahali hapo ambapo nafsi yako itatulia. Nafsi yako itatulia. Yaani utakuwa comfortable.
Utakuwa comfortable, yani nafsi inatulia kwamba nyumba ipo, gari ipo, mke yupo, mme mpo, watoto wapo, pesa ipo, maisha yapo, afya ipo, kanisa lipo, wewe upo. Amen. Hapo ni kwenye hatima yako. Hapo ulipo uko safarini, kuna mahali Mungu anakupeleka, unakwenda kwenye hatima yako. Lakini njiani wako makuhani wamekaa, kazi yako kuzuia, mara magonjwa, mara uchumi anavunja, mara hiki anaharibu, mara anaharibiki. Lakini leo nimeapa kwa Bwana, wanaokuzuia leo lazima wakatwe leo, lazima wapigwe leo, waharibiwe leo, waangamizwe. Hebu sema piga, penda, fyeka, piga teke. Hiyo tamu sana hiyo. Hebu songa wenzako hapo vipi? Amen. Piga teke. Kuna nini hapa? Kuna nini? Hebu piga makofi. Barikiwa mtu wa Mungu. Amen, amen. Mwambie mwenzako tumekuja kazini. Tumekuja kazini kama wachawi kwenye vikao vyao vya kichawi. Wanacheza ngoma zao ndudu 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 kwenda kuanga. Baada ya hapo anapata majukumu. Haya, mama fulani, mama fulani, mama Kisebengo, wewe kamkalie mtu fulani. Wewe sikiza, na sisi tumekuja hapa kwa mission ya Bwana kuwashughulikia wao na kutesa kwa jina la Yesu. Amen, amen. Kwa dunia hii kuna lugha mbili, yaani kuna falme mbili za pambana. Kuna ufalme wa Mungu wa mbinguni na kuna ufalme wa shetani. Kuna makuhani wa Mungu na kuna makuhani wa shetani. Tunapambana, tunapambana. Dunia hii ndio ulingo wa mapambano. Ulingo wa nini? Wa mapambano. Unampa ngumi ya kichwa, ngumi ya mdomo, ngumi ya shavu, piga teke. Hey, piga teke. Utashangaa mambo safi. Ya jicho vipi? Pa! Amen. Haleluya. Kwa hiyo sikiliza. Dunia hii kulogwa kupo. Kulogwa kupo. Watu wanajua kuloga. Watu wanaloga. Watu wanatesa. Watu wanaharibu. Lazima apatikane kuhani wa Mungu ambaye atasimama imara kuwavusha watoto wa Mungu waende kwenye hatima zao. Lazima apatikane mtu ambaye anamjua Mungu wake vizuri, anajua vizuri, akupeleke kwenye hatima yako. Amen, amen. Lazima. Pastor John, utakwenda kwa jina la Yesu. Unakwenda kwa jina la Yesu. Yaani naona rohoni, naona rohoni Mungu anakupeleka kwenye hatima yako. Naona rohoni, naona unakwenda. Naona unakwenda, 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 unakwenda. Unakwenda, unakwenda, unakwenda. Unakwenda, unakwenda, unakwenda. Amen. Mwambie mwenzako naenda kwenye hatima yangu. Mwambie mwenzako nakwenda. Mwambie kama unabaki baki wewe, mimi nakwenda. Mwambie mimi nakwenda Bwana. Mwambie mimi nakwenda mwenzako. Mimi nakwenda mwenzako. Mwambie nakwenda. Nakwenda. Utashangaa Mungu anatenda maajabu. Mungu anatenda maajabu. Ulikuwa kudhalilika, unakuwa kuheshimika. Ulikuwa kutokuolewa, unaolewa. Unakuwa kuto kuzaa, unazaa. Wakuto kumiliki, unamiliki. Kwa nini? Tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tena tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Bwana atutie nguvu kwa jina la Yesu. Bwana atutie nguvu kwa jina la Yesu. Amen, amen. Majeshi, majeshi. Makuhani wa Mungu. Makuhani kwa tumeshajifunza makuhani baadhi yao kama Mchungaji Zakaria, Mchungaji Nuhu, Mchungaji Musa, Mchungaji Yoshua. Hao ni makuhani wa Mungu. Hao ni makuhani wa Mungu, wanatenda kazi ya Mungu. Pastor John yuko hapa, ni kuhani wa Mungu. Kuhani wa Mungu. Pastor wetu hapo wamekaa hapo mbele, makuhani wa Mungu wanatenda kazi ya Mungu. Kuna wachungaji wengine wamekaa pale vizito vigogo kabisa. Yaani kama ni wachawi basi hao ndio wazito wenyewe, wamekaa pale kwenye kochi maalum. Yaani kama ni kuanga Hao ndio wale vigogo wazito sana. Magwiji wamekaa pembeni pale kwenye kochi maalum. Hebu tupige makofi watumishi wa Bwana. Amen. Majeshi, majeshi. Shetani anapitia wapi? Wachawi watapitia wapi? Leo ni kwa bismillah tu. Leo ni kuwachinja tu. Leo ni kuwafyeka tu. Leo ni kuharibu tu. Sikiliza, kuna watu kiu yao kukuona unalia. Kuna watu kiu yao kukuona unaachika. Kuna watu kiu yao kukuona unaana njaa. Kuna watu kiu yao kukuona unavaa nguo za hovyo hovyo. Yaani umependeza hivyo, umeulamba hivyo, na shedo na wanja, sina nywele, sina manini. Kuna watu hata kuwasalimia waitikii. Nini? Wivu. Jamani, uongo. Hii amejidai kweli eti keti kaulamba eti apendezi, kumbe muongo inamuuma. Jamani, uongo. Yaani kuna mtu anamsalimia labda jirani yako mchumba hivi na hivi, unamsema habari za asubuhi, ameuchuna alikuwa kama elewi. Kumbe wivu. Kumbe nini? Wivu tu. Wapigwe wasipigwe? Wapigwe wasipigwe? Kiu yako kuona unadhalilika, una maisha ya ajabu ajabu, mtu kudhalika dhalika, kulialia, magonjwa magonjwa, mateso mateso, ndio furaha yao. Lakini hawajui kwamba Mungu ametuita, Mungu ana maisha na sisi, Mungu kuna mahali anatupeleka. Hawajui, hawajui kwamba tuna Mungu. Amen, amen. Siku moja mimi mchawi mmoja akanifuata akasema, ase kijana, nifikiri kijana kawaida, kumbe nimejua wewe una Mungu. Nimejua wewe una nini? Nikamwambia umejuaje?